Harmonize ameamua kutudhihirishia kwamba anaye mtoto. Unajua katika hizi page za udaku katika IG, Facebook, Twitter, huwa tunaona kama hawa bana wanamtafutia tu mtu visa kama wakizungumzia kitu chochote kuhusiana na msanii. Kuna moja kati ya miezi fulani hivi hapo nyuma tulisikia kwamba Harmonize ana katoto tena kakike, tukasikia kabisa kuna mwanamke kazaa naye, sijui imepanda imeshuka imeteremka, lakini sasa tukawa hatupati ule udhibitisho 100%. Hatukupata huyu mwanamke ambaye alifunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli kwamba amezaa na Harmonize. Sasa leo Harmonize ameweza kupakia picha za huyu mtoto katika akaunti yake ya IG na akiambatanisha caption ndefu sana, ndefu sana. Harmonize ameweza kuandika haya pana nukuu kutoka kwenye akaunti yake ya IG, alafu sisi tutaendelea sasa na mambo mengine. Amesema ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe na uhuru na nijione muungwana mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na wewe unayesoma, yani kina sisi, alafu na wewe unaitazama channel yetu ya YouTube. Akasema pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Afu akaweka vimoji vya kulia vinne. Nianze kwa kusema I am so sorry my princess, akaweka vimoji vya kushukuru for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Akamwambia nisamehe sana princess wangu, mtoto wangu, kwa sababu nilishindwa kujivunia kuwa na wewe kwa mwaka mmoja na miezi 7. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamee kaka kimoja cha kulia kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kufanya usijione special. Nisamee kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutokufurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu? Ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano ya mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo muda mwingi. Unaona, akaanza sasa namba 1 akasema hakuna binadamu ama mwanadamu aliyekamilika. Pili akasema kitanda siku zote hakizai haramu. Alafu tatu akasema anayenipenda kwa dhati ninaamini atakubaliana na hali halisi, sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world, wewe ni dunia yangu. Nakuomba msamaha hadharani na nakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zulekha Konde Girl. Nilishasema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Unaona, ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Amezungumza mambo mengi sana. Hivi kwanza pa mwisho kamuomba msamaha nani? Amemuomba Sarah, ya mke wake Sarah. Akasema anaamini kabisa kwamba atamsamehe na atalipokea kibinadamu. Kumbe tayari tumeshapata muafaka na tumeshapata kujua uhalisia wa mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha ya sasa hivi ya Harmonize. Mtoto amekuja baada ya yeye Harmonize kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana na Sarah. Sisi leo tumemjua Princess Zuu, tumemjua Zulekha jamani, kutoka Konde Girl, mtoto wa kipekee sana kwa msanii ambaye anakuja kwa kasi, ambaye pia ni headache kwa Diamond Platnumz, Harmonize. Hongera sana baba Zulekha jamani. Cha muhimu sasa wewe ni kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia uhakikishe kwamba unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhabarika na mastori.